Jamani, nikachungulia mashamba yangu huku, shamba yangu jamani, na use mke wangu kanikimbia, mtoto nao wameenda mjini,
Mzee Kunduchi.
shamba yangu.
Mzee Kunduchi.
Karibuni vijana.
Tunakuomba bwana mzee wetu.
Sawa vijana wangu, karibuni vijana wangu.
Asante.
Karibuni vijana.
Safi bwana, safi.
Karibuni. Karibuni.
Sasa bwana, mbona unakuwa msumbufu bwana, msumbua bosi wetu hapa?
Ndio mzee wangu. Kivipi tena kijana wangu?
Tulishauza shamba kwa bosi wetu hapa na saini mkataba huu hapa halali kabisa.
Jamani, mjumbe wangu, ili shamba sinikataa kuuza jamani.
Sasa hii hapa, hii saini ya nani? Saini ya nani?
Saini gani jamani, mimi sikusaini.
Wewe ulisaini hapa mbele ya askari wangu hapa bwana.
Jamani, mimi hata kusoma sijui nilisaini.
Kunduchi, ulisaini mbele yangu
Saini hapa.
Hapana, mimi sikusaini jamani.
mkataba. Hapana, ulishasaini mzee. Ili shamba sio la kwako mzee.
Sikusaini. Sikusaini jamani, mimi.
Ili shamba sio la kwako, naomba uende mzee.
Jamani, na uzee wangu mimi.
Hapana, hapana, nenda.
Sawa.
Takukata mguu hata mzee mimi wewe. Na nikuone urudi hapa.
Sawa mzee wangu.
Takunyoosha mimi. Mzee kwanza una hela.
Maisha yashaanza
Unakaa kaa tu hapa.
Sasa bwana Omari, kama tulivyoona, umeona kwenye hili shamba hapa, ndio nimeshapanga miradi yangu. Kwa hiyo naomba ufanye juu chini nipate hili shamba, sawa?
Bosi, hilo limeisha. Yaani hapo huyo mzee hajasoma hata kidogo. Tumeishi naye miaka ya sasa. Sema limeisha hili.
Ah, sawa, lakini nakuomba, mimi nimeshapanga kila kitu. Kama itakuwa ni masuala ya hela nini, utaniambia.
Yaani bosi, hilo usiwaze kabisa bosi, kama bosi wewe limeisha.
Basi sawa, sawa.
Nyama kabisa mzee mwenzangu, niambie.
Maisha safi kabisa. Ila jana hapo bwana, si uliona Man City jana? Tulipigwa 5.
Achana na Man City, maisha magumu mzee wangu. Haiwezekani leo nimepigwa na jua mpaka nikakumbuka zile hesabu za tafuta eneo lilotiwa kimvuli.
Lakini hapa kijiweni naona tumekaa vibaya sana. Yule mzee wetu vipi? Mbona saizi kijiweni haonekani hapa?
Mzee Kunduchi, simuoni mwenyewe, mimi simuelewi amepata shida gani? Kijiweni simuoni, hamna sehemu namuona, mtaani simuoni.
Sema huyo mzee Kunduchi na yeye mambo yake ya ajabu sana. Hapa kijiweni haonekani, ndo kama hivyo maisha magumu, tushamzoea tunapiga story hapa.
Tulikuwa tunapata kawa. Si ndio huyo hapa mwenyewe mzee Kunduchi? Ah, mzee mwenzangu njoo usije ukaanguka maana una mawazo.
Sawa kijana wangu. Asante sana.
Mzee Kunduchi hujaonekana mwezi mzima hapa. Tulikuwa tunacheza bao peke yetu hapa, tunashangaa upo vipi?
Maswala tu madogo madogo.
Maswala gani si tuambie, sisi hapa ndo ndugu zako, una ndugu mwenzako. Jeneza alitembei, sisi tutabeba jeneza lako.
Najua niliwahi kuambia kuhusu yule bosi yule mwenye kitambi aliyekuwa anataka shamba langu yule.
Yule bosi anakaa kule chini kule unakatisha kulia, ana hela vibaya mno yule bosi.
Yule anayekaa pale bondeni yule ana kitambi,
Yule mzee namjua, ana hela vibaya mno.
wanamuita bosi wa Chuga.
Ndo huyo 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 huyo.
Amefanyaje tena mzee mwenzangu? Hebu nielezee, maana inaonekana una mawazo.
Ile shamba alitaka kununua, mimi nikakataa.
Ah, ila hadithi uliyotuhadithia ulikataa, ila mimi nilikwambia kubali, yule ana hela, wewe maskini, kile kibanda ungekibomoa, si tulimwambia?
Mimi nilikuelekeza mzee Kunduchi, lile shamba uza.
Ana akili.
Kule ni kijijini, hamia mjini, saizi mambo saizi ya kisasa mzee.
Tumepitwa na historia.
Nifike hapa kijijini kwanza. Acha nifike hapa niingia. Niingia hapa mtaani kwanza kijiweni hata nikaone kama wamepoa poa. Ah, wanangu. Ah, nyato. Mzee. Vipi mzee? Umeona Man City jana?
Safi tu mzee wangu.
Achana na Man City, tuko hapa mtaani tunazungumza vitu vya mantiki, unaleta Man City.
Nini tena? Ah, Man City mimi nilikwambia yule mjinga hajui. Yaani goli hili hapa mjinga anashindwa kupiga goli mwanangu. Ah.
Achana, sikiliza. Umeona mzee hapa nusu azimia hapa tumemuinua mara tatu. Unajua ni nini?
Nini tena?
Yule mzee wa Chuga yule, tajiri yule ana kitambi anatembeaga hivi kwanza. Pedeshe, wanamuita pedeshe.
Unakumbuka kipindi kile tulikwambia kwamba ile shamba inabidi tuliuze. Huyu mzee tulimwambia auze, asikii. Sasa amekuja mtu na mapesa yake, wamempokonya tayari, amekula mabuti huko, saizi amekuja hapa na inama.
Alikuwa anang'ang'ania mila potofu, eti nimepewa na wazee wangu. Wazee ndo nini? Si tunge sasa hivi tuko hapa tumeboresha hichi kijiwe, tumetengeneza gorofa. Wazee wazee.
Ila kuna njia anaweza akapata haki yake, akapata shamba lake.
Na wewe hamna njia yoyote, serikali ya Tanzania wapigaji.
Wewe acha ujinga wako. Huwezi ukashindana na mtu mwenye hela. Hebu tokeni hapa, mnatusumbua tu sisi.
Eti wenye hela, eti achana nayo kwanza, ondokeni
Unaweza ukashindana na mtu mwenye hela.
Njia ipo, anapata njia yake na anapata haki yake kabisa.
kabisa. Hamna njia kwenye hela. No one can stop money. Sio rege tena sasa hivi ni money.
Mzee wangu,
Mzee, njoo njoo, naweza kukusaidia hata njia ukapata haki yako.
njia gani kijana wangu mimi nipate haki? Ndio.
Kuna njia unaweza ukaifanya ukapata haki yako. Nchi yetu hii ni ya haki na unapata haki yako vizuri kabisa.
Njia gani?
Sasa mimi kwa kuingia mtaani kidogo, nimekosa kakazi, si unajua tena.
Maana ndio.
Lakini kuna rafiki yangu mmoja ni mwanasheria, anajua haki na njia wewe ambayo unaweza ukapata haki yako. Kwa hiyo naweza nikakupeleka akakusaidia ukapata haki yako.
Sasa kijana wangu hataomba chochote, maana hapo mimi sina hata hela.
Yeye hahitaji hela mzee. Yeye anatoa haki tu.
Oh. Yaani haki bure, napata haki bure.
Bure unaenda wewe na malapa, hata malapa unaenda wewe na peku. Unaenda wewe na peku. Hivyo hivyo ulivyo. Unapata haki yako kila kitu kabisa.
Nisaidie basi nipeleke kwa hiyo sheria.
Mzee, hapa nilipo hapa. Namuwahi mama watoto leo, si unajua leo jioni jioni inaingia nasikia kabaridi kidogo hapa.
Sawa, najua unawahi. Basi nionyeshe hata kanjia mimi naulizia nafika.
Mzee naona zingua muda mwingine unataka uwahi vitu vingine kutuambia. Sema kwa ni mzee mwenzangu.
Ndio.
Sasa kusaidia kupeleka sasa twende tu, lakini utapata haki yako kabisa. Kuna haki, njia nzuri kabisa.
Sawa, sawa. Sawa.
Audio. Mheshimiwa Wakili,
Yero Subai.
nimekuletea mzee wangu huyo hapa, ana shida, mimi nawahi, kuna majukumu mama watoto kule nyumbani, kuna tatizo leo. Si unajua tena jioni.
Yero.
Nataka niwahi haraka haraka pale nyumbani. Kwa hiyo mzee huyu msikilize, atakuelezea shida yake kila kitu.
Karibu mzee.
Asante sana. Sawa. Asante sana, ubarikiwe sana kijana wangu.
Mzee, sikiliza.
Na kesi ya shamba, yule tajiri mwenye tumbo yule, nani yule wa kule bondeni, kachukua shamba langu, wakaja na maaskari na ule mjumbe anasema mimi nimeuza, wamechukua wakanipiga.
Kafanyaje?
Sasa sijui mimi nafanyaje nipate shamba langu.
Yero, wamekupiga. Hujafanya kosa.
Sijafanya kosa,
Haya. Chengine
ni hicho hicho tu.
wamekudhulumu shamba na wamekupiga na ukosa ufanye.
Sawa. Shamba.
Yero yero. Wanacheza na serikali. Wanaijua mahakama au wanacheza cheza? Wataona. Sasa mzee,
Ndio kijana wangu.
twende kwa hakimu.
Sawa.
Haki yako lazima uipate. Hii ni Tanzania ya haki na usawa.
Sawa.
Yaani mzee wangu, twende twende, unajieleza vizuri, hakuna wa kukufanya chochote.
Ndio mzee wangu. Sawa. Sawa mzee wangu.
Haya.
Wakili Msomi, karibu.
Mheshimiwa Hakimu, asante sana, asante.
Karibu sana. Karibu mzee.
Asante sana mzee.
Karibu sana mzee.
Asante sana.
Wakili, shida nini?
Na mteja wangu hapa,
Kafanyaje?
mteja wangu huyu na masikitiko sana,
Ndio. Kafanyaje?
wamemdhulumu ardhi.
Mzee unaitwa nani?
Ila Kunduchi
Kondochi, unakaa mtaa gani?
Bondeni.
Bondeni. Alikudhulumu unamjua?
Namjua, anaitwa Mr.
Anaitwa nani?
Omari.
Mr. Omari. Alikudhulumu tangia lini?
Hilo shamba mimi ni la zamani. Sasa amekuja tu hapa akaniambia sio shamba langu, akanifukuza.
Mzee, sawa, haki yako utapata mzee.
Sawa.
Sasa tukutane mahakamani tarehe 10 mwezi wa pili. Umesikia mzee?
Sawa, sawa.
Umesikia wakili msomi?
Hakimu, nakuaminia na sitaki mambo ya rushwa, hata wewe nitakushitaki.
Kuwa na amani. Kuwa na amani. Afande.
Tunahitajika mahakamani NRB Maelezo zaidi utapata mahakamani. Asante. Koti.
Mnaweza mkakaa. Kesi namba 15, kesi ya mgogoro wa ardhi. Bwana Kunduchi anamshutumu Bwana Omari kwa kumdhulumu shamba lake. Bwana Omari, unakubali shutuma hizo?
Hapana, sikubali kwa sababu hili shamba nilienda kwa bwana wakili hapa na akanielekeza na niliongea naye pia.
Una ushahidi wowote juu ya hilo?
Ndio, na document hapa alinipa ya umiliki wa shamba.
Ndiyo.
Sasa sijui kama atakuwa na lolote juu ya hilo.
Bwana Kunduchi, una ushahidi wowote juu ya shutuma ulizompa Bwana Omari?
Ndio, nina ushahidi.
Hem, tuone ushahidi wako.
Najua.
Hii hapa.
Wakili, una maelezo yoyote?
Ndiyo.
Toa maelezo yako.
Tarehe 30 mwezi wa kwanza Bwana Omari alimvamia mzee wetu na bila ya ruhusa wakampiga na wakamfukuza katika shamba hilo, na hati miliki ya shamba hilo ni hili hapa.
Ndiyo. Ndiyo. Sawa.
Hiyo hati ya mzee Omari ni hati ya udanganyifu.
Ndiyo.
Naomba nikupe hii uone. Asante.
Sawa. Kutoka katika sheria ya ardhi, mtu mwenye mkataba wa kweli ndiye mmiliki halali. Bwana Kunduchi ndiye mmiliki halali wa shamba hilo, na Bwana Omari unashutumiwa kwa shutuma za dhuluma, utafungwa miaka 2 na faini ya milioni 2.
Na mjumbe
Kesi imefungwa.
ndiyo.
Wamemaliza, naye amechukua mvua huyo.